Vijiwe vyetu vya mipira vya kukaa kuangalia watu wanazungumza hichi wanazungumza hichi, kuna mabishano niliwakuta wanazungumzia kuhusiana na Okrah pamoja na Simon Msuva kuja Yanga, kutokana na tumeona afisa habari alisema kuna siku fulani za watu kuteseka nchi hii, na watu wakaenda mbali kusema kwamba huyu ni Msuva pamoja na Okrah kuja, lakini sasa katikati imeingia kwamba kuna Chivaviro pia anaingia. Upande wako wewe, kete yako iko upande gani? Kwamba Okrah tukianza na Okrah na Msuva, wewe upande wako wewe unaona kweli kwa Yanga hii wanaweza wakaja wakapata chochote, kwa maana wakaipeleka kwenye falsafa zenu wana Yanga? Kwa sababu kuna mmoja jana aliniambia kwamba hapana, kwa Yanga hii ya sasa hivi hatuhitaji mtu kama Msuva na Okrah, wale hapana, hawaendani na sisi jinsi tulivyo. Mwingine akasema wale ndo wenyewe au Msuva ndo mwenyewe. Kwa hiyo upande wako wewe unaliona wapi?
Yaani kwanza kwangu mimi naweza nikasema kwamba uongozi big up. Yaani mimi kwangu mimi, yaani engineer big up, GSM big up, Arafati big up, viongozi wote nani wajumbe wote big up. Kwa sababu gani? Wanataka kutuonyeshea kitu ambacho kwamba sisi tumekimisi kwa muda mrefu. Ujue ukiangalia kwa Yanga iliyokuwepo imekosa mawinga. Labda nikwambie kwamba kwa Yanga iliyokuwepo imekosa mawinga, na ndio maana unakuta baadhi ya watu wanaforce kwenda kucheza winga wakati sio namba yake. Ushaelewa? Kwa hiyo maana kwamba tukipata hao mawinga wawili, kwamba winga mmoja kulia, winga mwingine kushoto. Sasa pale kudaradeki hapo kuna mtu anaitwa Pacome, kuna mtu anaitwa Maxi, kuna mtu anaitwa Aziz Ki, kuna mtu anaitwa Msonda. Umenielewa? Kwa kati ya hao watu sasa, yani kinachofuata hapo ni vichwa tu. Yaani sasa hivi yani kwamba watu tarehe 8 mwezi wa 4. Ujue huwa sometimes sisi wana Yanga huwa hatubahatishi kwamba kuanza kuongea kwamba yani mbona wameanza kuongea mapema tarehe 8 mwezi wa 4. Wakileta timu uwanjani, yani wamekoswa sana goli 8.
Wamekosa sana
Goli 8 kwa sababu ujue sisi Yanga sasa hivi tumekuwa na utamaduni wa kufunga magoli kutokana na tarehe. Tumekuwa na utamaduni huo. Kwa sababu ukiangalia tulimfunga goli 5 ilikuwa tarehe 5. Ushaelewa? Kwa hiyo sasa tarehe 8 mwezi wa 4, kwa hiyo tumemkosa goli 8, lakini kwamba zinaweza zikazidi goli 8 kutokana na kikosi tutakachokuwa nacho. Kwa sababu ukiangalia wao kuna tetesi naisikia kwamba kuna mtu ameenda Colombia kusajili, wamesajili mcheza movie.
Vifaa.
Bwana, Colombia kuna wacheza movie bwana, kuna wacheza mpira. Kuna mtu amesajili mcheza movie kule kamleta Tanzania, na wenyewe wameona wanataka kwenda kule kule. Sasa waambieni kabisa kwamba kama Mo ananisikia, hiyo hela siwape. Watafute hela kwenda kumchukua mtu Colombia, anaenda kuchukua mcheza movie. Tumemwona kwa mfano kama kuna watu wanakuja kutalii. Sasa wale wanaokuja wanakuja kwa ajili ya kuja kutalii. Unajua sometimes kuna watu mlima Kilimanjaro wanaosikia tu. Kwa sasa akipata fursa ya kusajiliwa Simba au ya kusajiliwa Azam, kidogo anapata haweni ya kwenda ya kusema kwamba hapa sasa mlima Kilimanjaro naenda kuuona. Kwa hiyo maana kuna baadhi ya watu wanaenda kuona, wanakuja kuona kwa ajili ya kwenda kuona mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo yani kule wapi Colombia kule hakuna mpira, ila kuna wacheza movie. Kama kuna madawa ya kulevya ndo yamejaa kule, kama kuna nini ndo yamejaa kule. Kwa hiyo sasa wasije wakaanza kutuletea hasara sisi wa Tanzania, kutuletea madawa ya kulevya. Unaweza kukuta kwamba ndo njia ya kupitishia kutuletea huko. Hapana. Sisi tunatafuta wachezaji kutokana na ni bara la soka linaendaje. Kwa sababu ukiangalia Okrah tunakomtoa kwamba ni sehemu ambayo kwamba viwango vyake vipo juu sana, na ndio maana tunamleta hapa. Tunataka tuwaonyeshe watu kusema kwamba huyu mchezaji mlishindwa kumtumia. Sasa tunataka tuwaambie kwamba mchezaji anatumika hivi.
Sawa, mchezaji anatumika hivi. Vipi kuhusu Chivaviro sasa bwana mzee wa mashuka? Chivaviro mnaona yupo kwenye karia yenu ambayo ile ambayo mnaona kabisa sisi Yanga yetu hataki turudishwe kule kwenye wanasema kwenye bakuli. Chivaviro yupo pamoja na vichwa vyenu?
Na imani sio kusema kwamba turudishwe kwenye bakuli. Sisi bakuli tushaondokana nalo toka muda, toka tumeweka nani ya kuwa mwanachama, kuwa na kadi ya mwanachama na kadi ya shabiki. Tayari tushatoka kwenye masuala ya kibakuli, ambao sasa hii masuala ya kibakuli yamehamia upande mwingine. Sisi sasa hivi wanachama, sisi ni watu wa kukata kadi na kulipia kadi na kumleta mchezaji tunayemtaka sisi. Na ndio maana ukiangalia Yanga ya sasa hivi kwamba tunakoendea sasa msimu ujao, kwa sababu injinia kuna siku nimekaa naye napiga naye story, akasema mdogo wangu, yani kuna usajili unaokuja wa msimu ujao, yani hapa nina maongezi na wakala wa Wa Martinez na alafu na nani yule, alafu na Haaland. Ko ana majina ambao kwamba yani unaweza ukashangaa msimu unaokuja Haaland yupo hapa.
No.
Mahrez yupo.
Haaland huyo.
Yani Mahrez yule unayemjua, usije ukashangaa katua Yanga.
No.
Kwa sababu yani ndo kitu ambacho kwamba injinia amekizatiti kwa ajili ya kuja kufungua nini, sisi wa mashabiki tuwe na furaha muda wote, kwa sababu kuna baadhi ya vitu tunavikosa kwamba sasa tukifanya usajili wa kueleweka kwamba umeona msimu yani usajili mdogo tu, lakini watu wanatetemeka. Sasa kama watu wanatetemeka na usajili mdogo, je, tutakapomleta Haaland, tutakapomleta Mahrez, tutakapomleta Ronaldinho, sasa si watu wataumia? Kwa sasa
Dinho atakuja kama kocha au atakuja kama nani?
nimekwambia hivi, ujue kuna baadhi ya wachezaji akitua anaweza kaa ni kocha, anaweza kaa mshauri na anaweza kaa mchezaji vile vile. Sasa ogopa mtu kama huyo kwamba atakapotua Jangwani na atakapokuwa anafanya vitu vyake katika benchi la ufundi. Kwa hiyo msimu unaokuja nakwambia yangu macho.